Jamani, wananchi wa Shigamba, poleni. Poleni sana kwa haya yaliyowapata. Kwa majina naitwa Samson Zalau Mambuzi, ni mwenyekiti wa bajaji Mbeya vijijini. Awali ya yote, kabla sijasema chochote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuwa tulipopata taarifa hatukupata habari ya mtu yeyote ambaye amepoteza uhai kutokana na janga hili. Kwa hilo ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu nyumba zinatafutwa, kila kitu kinatafutwa. Kwa hiyo mimi pia nimshukuru Mungu, nitumie nafasi hii kushukuru Mungu kwa mpaka tulipofika sasa. Sisi kama bajaji tumekuwa wadau na tunatarajia kuwa wadau wakubwa wa usafirishaji, kuunganisha wilaya hii ya Mbeya vijijini, ikiwa lengo letu kubwa ni kuchochea maendeleo ya kiuchumi. Nadhani tunaelewa bajaji inavyokupeleka kurudisha, tunachochea uchumi. Kwa hiyo sisi kama bajaji, kama umoja, tumeguswa sana na hili janga, lakini tunaomba Mungu awashike mkono, awafunge mkanda wale wote ambao wameharibiwa mali zao kutokana na hii mvua. Lakini pia labda la mwisho, kabla hatujasema la kwetu lililotuleta hapa, tuendelee kuwasisitiza viongozi wa dini waendelee kutuombea, kama kuna ila za shetani zipite. Kwenye nyumba za ibada, mashehe na wachungaji muendelee kuombea, kutuombea pia hata sisi vijana tunapokuwa tunasafiri, hasa mwisho wa mwaka, tuendelee kuwa na nguvu ya Mungu, yani yale mabaya yote yawe mbali na sisi. Sisi kama madereva bajaji tunataka kuwashika mkono ndugu zetu wa Shigamba. Tunajua ni matatizo lakini hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo tunatoa. Kuna wenzetu ambao walikuja, yani ndani ya bajaji kuna vikundi, wale ni watoto wetu, yani ni watoto wangu mimi, lakini nilikuwa sijapata taarifa. Nilipopata taarifa nimekuja haraka, lakini pia tuna msiba. Kwa hiyo nikasema hapana, kama tuna msiba lakini wenzetu hawajalala, yule amelala, sasa hawa ambao wako hai tunafanyaje? Wacha tuende kwanza huku tuangalie hawa huku, lakini tutaendelea na shughuli. Kwa hiyo hatutakaa sana. Tukitoka hapa tutaendelea na shughuli yetu ya msiba. Kuna mwenzetu amefiwa na mama yake mzazi. Kwa utaratibu wetu huwa tunachanga, lakini pia tunaenda msibani. Kwa siku ya kesho mkiona kama bajaji zitakuwa adimu, ni utaratibu. Tunafunga zote zinaenda msibani. Tukizika tunaendelea, kwa sababu tunaamini mwenzetu amepata tatizo akiwa hajajiandaa. Kwa hiyo kama bajaji tunataka tutoe lambilambi, tunatoa lambilambi yetu ya wazi ya shilingi 100,000. Tunaomba Mungu awabariki sana. Tuwaache jamani, muendelee na shughuli. Mungu awabariki sana. Tunamkabidhi.
Mimi niko sawa.
Kipekee kabisa wana Pipeline, wana Shigamba, shina namba 9, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wetu wote. Kwanza kwa kutuunga mkono, pili kwa kuja kututembelea na kwa kutupa pole. Lakini vile vile tunaendelea kuanza kuomba, muendelee kuendelea kutuombea kwa wadau. Tunaamini ukiwa kiongozi pia una wadau wengi, muendelee kutuombea kwa wadau. Vile vile kwa niaba ya wana Pipeline nawashukuru vyombo vya habari, nimeona Highland FM wako live kabisa, tunasikika. Ninawashukuru sana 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 sana. Mungu awabariki kwa huduma mliotoa. Nimeona Mbali TV jana imeripoti, mimi nimepokea message nyingi sana. Sasa message haziji na hela. Naomba Mungu zianze kuja na hela ili iendelee kutusaidia hata vibati. Pipeline oye. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huku ndo nyumbani na hawa walioumizwa nimeumizwa mimi pia. Jana nilichanga kidogo, lakini mimi kama kiongozi wao na kama niko nyumbani pia nitaongezea 100,000. Baada ya kusema hayo machache, ninawashukuru sana, ninawapenda sana. Tuendelee kushikamana na tuendelee kupendana. Asanteni sana.
Leo tumefikisha 262,000. Ukijumlisha na pesa ya jana tuna 567,000. Tupashe kwa kujipongeza.
Mheshimiwa Diwani viti maalum, mwenyekiti wa kitongoji, wananchi, niombe tu kusisitiza ndugu mwenyekiti, kama ulivyoongea kwenye vyombo vya habari, hili jamani ni tatizo ambalo limetukuta. Tusiwe na wazo potofu kwamba kuna mtu labda ametumia namna nyingine au kuna mchawa au kuna mtu amefanya hivi nyumba zianguke. Ni bahati mbaya. Tusije tukaingiza jambo lingine. Sisi saizi tuwe na maombi Kwa ajili ya misaada tunakoomba sehemu mbalimbali. Wale wajumbe wa kamati mje mkachukue barua kwangu kule niwaandikie ya kuwatambulisha kila sehemu tunapoomba michango hii.
Majina naitwa Paulo Komeka Mwampamba, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi. Leo tumefanya mkutano hapa Pipeline kwa sababu ndugu zetu karibu 23 nyumba zao zimezuliwa Jumamosi. Tumeona tufanye mkutano kwa ajili ya kuomba harambee kwa watu ili tuweze kupata chochote kwa ajili ya kuwashika. Tumeona kama ndugu na jamaa wamepata janga hilo hawakujiandaa. Kwa maana hiyo kuna changamoto ya kifedha. Tumeona tuwasaidie wenzetu angalau kwa kuwashika mkono. Mpaka sasa tumepata mchango wa karibu 567,000 ambao ni mchango umetokana na wananchi pamoja na viongozi wa serikali na chama, ili angalau tuwashike mkono. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wananchi wa Pipeline kwa ushirikiano walioonyesha. Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani Yona Ntunjilwa wa Utengule Usongwe kwa kutoa ushirikiano mkubwa katika jambo hili. Kipekee nimshukuru dadangu Aida Diwani viti maalum kwa kazi nzuri ambayo ameifanya jana kuanzia juzi na mchango alioutoa. Mungu awabariki sana. Na Mungu awabariki sana wananchi wa Pipeline kwa umoja mliouonyesha. Asante sana.